Nataka kusema ya kwamba hatutaki degree, tunahitaji kazi. Tunataka mbunge ambaye atatufanyia kazi.
Tunasema ya kwamba ni vizuri wabunge wote kutokea MPs, governors and senators, they should have qualification ambaye inawasaidia kuweza kutekeleza majukumu yao ya kila siku.
Mimi nataka mtu yoyote mwenye atashughulikia kila mtu na aonekane kazi yake iko sawa.
Bunge na madiwani kuwa na shahada, hiyo ni jambo muhimu sana, kwa sababu kiongozi ni lazima awe ni mtu amesoma na ndio aweze kufanyia wananchi kazi ile amepewa katika bunge.
Mimi sikubaliani kuwa lazima mtu awe na shahada, manake ni juhudi za mtu mwenyewe. Viongozi wanazaliwa na viongozi hawatengenezwi. Viongozi hawatengenezwi, viongozi wanazaliwa. Ni kitu ambacho ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna watu ambao wana shahada nyingi na hawawezi kuzungumza mbele ya watu.
Lazima awe na shahada ya degree so that ndio ajue kucheck serikali vile inaenda. Hatutaki watu ambao walimaliza form 4 peke yake. Ukisema ati form 4 asimame ubunge, everybody is qualified. But we need those people who are very much competitive, ambao wako na shahada ya degree, ndio watajua nchi yetu inaendeshwa namna gani, where the corruption is.
Almost 99% ya Kenya hawana degree. Na ukosa degree si kupenda kwako. Kuna mtu ambaye alikuwa mwerevu kuliko wale wajinga ambaye wanajidai kwamba ni lazima uwe na degree. Lakini kwa sababu ya ukosefu ya hela kwa wazazi wangu imesababisha nikawa kama sina degree. Kwa hivyo haikuwa kupenda kwangu tu. Nimechagua Kenya, sheria za Kenya zinasema chagua representative. Ikiwa kama wenye degree ndio wanataka kuchaguliwa, nao hao wajinga ambao ni 99% watachaguliwa na nani?
Sijaona university yoyote duniani ambayo inapeana ile kitu inaitwa wisdom. So ukiangalia kuwa kiongozi ni ile hekima yako umepatiwa na Mungu, sio usomi. Na tumeshaona watu wengi ambao hawajasoma na wanatengeneza viongozi wazuri. Kwa mfano, niko na president wa South Africa Jacob Zuma, ni mtu amefika darasa ya 6 na anaongoza nchi ambao kwa Afrika ni nchi ya kwanza kimaendeleo.